Shughuli ya kupiga kura ilifanyika jana, hali ya kawaida inaanza kurejea polepole, lakini mwanahabari wetu CaroRobi alikuwa katika barabara. Robi, tueleze kidogo, umepita pita hapa, kwa ujumla hali umeonaje katika maeneo uliopitia wewe?
Kwa ujumla hali ni shwari, hali ni ya utulivu katika mitaa mingi ya mji wa Kampala. Lakini shughuli ukilinganisha na jana na juzi zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Bodaboda bado zinaendelea, lakini hata hizo shughuli za usafiri pia ukizitizama ukilinganisha na siku mbili tatu za nyuma zimepungua sana, lakini hali ni shwari kwa kweli.
Kuna ripoti zilikuwa zimetolewa awali na hata chama cha upinzani NUP kilikuwa kime tweet katika ukurasa wake wa X kwamba Bobi Wine nyumba yake imezingirwa na maafisa wa polisi na amefungiwa kifungo cha nyumbani. Umeniambia umefika Magere kwa Bobi Wine, hali ilikuwaje?
Ndiyo. Hali ni nzuri. Kulikuwa na gari moja la polisi pale mbele ya geti la makazi ya kiongozi wa upinzani Bobi Wine. Mbali na hilo gari moja ambalo lilikuwa na askari kama wanane hivi 10, hakukuwa na kingine ambacho kingeweza kuashiria kwamba yuko kwenye kifungo cha nyumbani. Ni usalama tu umeimarishwa pale, lakini sasa hatuwezi kuthibitisha kama usalama huo ni kwa sababu ya kumzuia yeye kutoka au ni kuhakikisha tu kwamba kama mgombea urais anapata usalama wa kutosha.
Tuzungumzie kwa ujumla hali ya usalama katika maeneo ambayo umepita hapa katika mji wa Kampala, wewe umeionaje?
Hali ya usalama ni nzuri, hali ya usalama ni shwari.
Kuna ripoti nje ya Kampala kwamba kuna maeneo kadhaa ambapo watu wamepigwa risasi, kuna maeneo kadhaa ambapo watu wameuawa. Umesikia kuhusu ripoti hizi?
Ndio, nimesikia kuhusu hizo ripoti. Vyombo vya habari ndani vinaripoti kwamba kuna baadhi ya wilaya na maeneo haswa ambazo ni ngome za upinzani kwamba kuna watu wamepigwa risasi, wamefariki, wamepoteza maisha. Idadi hasa ni kiasi gani bado hatujaweza kuthibitisha, kwa sababu ikumbukwe kwamba mpaka saizi hakuna mtandao wa internet Uganda nzima, na hivyo inatufanya pia hata sisi kazi yetu ya kuweza kuhakiki hizi taarifa inakuwa ni ngumu, lakini vyombo kadhaa na duru kadhaa zimearifu hivyo kwamba kuna watu waliouawa, kuna waliojeruhiwa, kuna kamata kamata ambazo zimeendelea hasa zinahusu wapinzani wa chama kikuu cha upinzani cha NUP.
Matokeo rasmi ya uchaguzi yanatazamiwa kutolewa kesho Jumamosi kufikia saa 10 jioni. Sasa kitakachotokea baada ya hapo hakijulikani, kwa sababu ikumbukwe kwamba Bobi Wine alikuwa ametishia kwamba iwapo matokeo hayatakwenda kama alivyotarajia angeitisha maandamano ya kitaifa. Kama hilo litafanyika au halitafanyika ni muda tu utakaoweza kujibu.